Viongozi wa serikali wako kujitetea. Kesi ya Lissu hakuna kinachoendelea, hakuna ushahidi. Mchumi na mshauri wa masuala ya siasa nchini Bubelwa Kaiza leo hii Januari Julai 16 mwaka 2026 akizungumza na wanahabari amesema wanataka utawala bora wa kufuata sheria na haki za binadamu, sio mtuhumiwa anapokea kipigo kutoka kwa jeshi la polisi hata kabla hajafikishwa kwenye kituo cha polisi au watu kupewa kesi na kukaa ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila sababu za msingi, akitolea mfano kesi ya Tundu Lissu. Kesi ya Lissu hakuna ushahidi mpaka sasa. Karibu tena. Hapa tunachunguza swala la mchumi na mshauri wa masuala ya siasa Bubelwa Kaiza ambaye ametoa kauli kali akisema serikali inajitetea tu badala ya kutoa haki. Kauli hii inahusu kesi ya aliyekuwa mbunge na kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ambapo Bubelwa anadai hakuna ushahidi unaendelea na watu wanakaa ndani kwa zaidi ya miezi mingi bila kesi kuthabiti. Anataka utawala bora unaofuata sheria na haki za binadamu. Leo Julai 16 mwaka 2026, Bubelwa Kaiza alizungumza na waandishi wa habari na kutoa tamko kali. Anasema serikali inajitetea sana badala ya kutoa haki. Anatoa mfano wa visa ambavyo watu wanapokea kipigo kutoka kwa polisi hata kabla ya kufikishwa kituoni na wengine kukaa ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kesi thabiti. Kwa upande wa kesi ya Tundu Lissu, Bubelwa anasema kesi ya Lissu hakuna ushahidi mpaka sasa. Anasisitiza kuwa Tanzania inahitaji utawala bora unaoheshimu sheria na haki za binadamu, si kuwanyima watu haki zao za kimsingi. Tundu Antipas Lissu Mughwai ni mwanasiasa mkongwe aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki na katibu mkuu wa Chadema. Ana historia ndefu ya kupigania demokrasia, haki na katiba mpya. Mwaka 2017 alipigwa risasi mara kadhaa mjini Dodoma na kuugua nje ya nchi. Amekuwa na migogoro mingi na serikali ikiwemo kesi mbalimbali za kisheria. Bubelwa ni mchumi na mshauri anayejulikana kwa maoni yake ya uhuru na uchambuzi wa kina. Kauli yake inakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa ikijumuisha kesi ya Dr. Slaa dhidi ya Waziri Katambi na IGP na sakata la kutoweka kwa Humphrey Polepole. Sheria ya Tanzania inakataa kushikiliwa bila kesi, yani arbitrary detention. Katiba inahakikisha haki ya kupewa kesi haraka na ushahidi. Visa vya kupigwa na polisi kabla ya kituo vinakiuka kanuni za kimataifa za haki ya binadamu. Kulingana na data mbalimbali na ripoti za LHRC pamoja na Tanzania Human Rights Watch zinaonyesha visa vingi vya kushikiliwa bila kesi au ushahidi dhaifu katika miaka ya hivi karibuni. Na Amnesty International zimeandika ripoti kuhusu Tanzania kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi na kushikiliwa kwa watu bila kesi. Kesi ya Lissu imekuwa na misukosuko mingi tangu mwaka 2017 na mara kadhaa amekamatwa au kushtakiwa kwa makosa yanayohusiana na siasa. Nchi nyingi za Afrika zimepitia changamoto sawa ambapo mahakama zimeingilia kati kutoa haki. Tanzania ina mahakama ya katiba na mahakama kuu zinazoweza kuhoji hatua ya serikali. Kauli hii inahusiana na migogoro mingine ya siku hizi. Kesi ya Slaa, sakata la Polepole na migogoro ya ndani ya Chadema inaonyesha mvutano mkubwa kati ya serikali pamoja na upinzani. Bubelwa Kaiza anagusa suala la msingi, utawala bora. Hii unahitaji ushahidi na taratibu za kisheria, si kushikilia watu kwa muda mrefu bila kutoa maelezo. Kesi ya Lissu kama ilivyo na visa vingine inazua swali la iwapo sheria inatumika kwa usawa au kama chombo cha kisiasa. Haki inapaswa kuwa kipofu, haijali ni nani aliyehusika. Ikiwa kuna ushahidi dhidi ya Lissu au mtu yoyote, serikali inapaswa kuwawasilisha mahakamani haraka ili kesi iendelee. Kukaa ndani kwa muda mrefu bila ushahidi thabiti kuna haribu imani ya umma katika vyombo vya sheria na serikali. Serikali inapaswa kujitahidi zaidi kutoa uwazi katika kesi kama hii ili kuepuka tuhuma za kisiasa. Upinzani nao unapaswa kuheshimu sheria na kutoa ushahidi wake. Tanzania inahitaji mageuzi ya kimfumo ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wote bila ubaguzi wa kisiasa. Hii ni fursa ya serikali kuonyesha kujitolea kwa utawala wa sheria. Ikiwa kesi ya Lissu ina ushahidi mdogo au hakuna, inapaswa kutupiliwa mbali haraka ili kurejesha imani. Mazungumzo ya kitaifa na marekebisho ya sheria yanaweza kuwa suluhisho la kudumu. Wasikilizaji, kauli ya Bubelwa Kaiza inatukumbusha kuwa haki na usawa ni msingi wa taifa lenye amani. Fuatilia maendeleo ya kesi ya Tundu Lissu na masuala mengine ya haki. Toa maoni yako kuhusiana na hayo yanayoendelea sasa hivi. Je, una maoni gani kuhusiana na kesi hii inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema?
Je, kweli kesi yake ni ya kisiasa? Je, kweli hakuna ushahidi dhidi yake? Kwa maana mpaka sasa hivi kesi imeendelea zaidi ya mwaka mmoja na hakuna ambacho cha maana kimefanyika kwenye kesi hiyo zaidi ya kuzungushana kutoka mahakama hii kwenda mahakama ile. Lakini majibu ya maswali ambayo alikuwa anauliza Tundu Lissu pamoja na mashahidi ambao walikuwa wanaletwa dhidi mbele yake alikuwa anayapangua na kutoa maswali mazito ambayo mashahidi wengi walishindwa kuyajibu na kuwa wanajingatangata. Je, hiyo tu haikutosha kuonesha kwamba huyu mwenyekiti wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo kuwa hana hatia? Je, kuendelea kumshikilia kwa sasa hivi mpaka kuanzia siku zile ambazo walikuwa wanasubiria uchaguzi mpaka sasa hivi kuna maanisha nini? Je, serikali ya sasa hivi haitaki upinzani kabisa? Je, serikali ya sasa hivi haitaki changamoto zozote za kisiasa? Nini maana ya kuwa na vyama vingi vya siasa nchini kama hamtaki au hautaki watu watoe maoni yao kuhusiana na hicho ambacho unakifanya wewe? Tuandikie maoni yako hapo chini na utuambie nini maoni yako kuhusiana na sakata hili.